Bwana Godi, vipi bwana? Vipi tena ndugu yangu bwana, kuja kwako tena wewe speed speed. Shida nini ndugu yangu?
Ah, bwana wewe, si shemeji yako huyo amenichanganya bwana. Ah,
Shemeji amekuchanganya nini tena na wewe? Eh?
kama nilivyokuambia bwana, hizi siku ngapi si alikuwa na mimba bwana.
Ah, swala la mimba uliniambia.
Si ameenda kwao bwana, nilimpeleka kwao enda akajifungue bwana.
Ah, hongera baba. Kama kajifungua hongera sana.
Sawa, nashukuru, asante. Ila sema nini?
Eh.
Yaani ameniuzi kitu kimoja.
Amekuzi nini tena?
Jina alompa mwanangu sijalipenda.
Jina gani? Kwani hilo jina lina ubaya gani shehe?
Kuna majina ya kuwapa watoto ndugu yangu, lakini sio kila jina la kumpa mtoto shehe wangu.
Sehemu ngoja kwanza. Hebu shemeji kampa mwanao jina gani?
Wewe huwezi ukamwita mwanangu Mawazo. Mawazo jina gani? Sio majina ya kuwapa watoto shehe wangu, unajua?
Pole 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 sana shehe.
Ah.
Unajua ni bora ukaenda dukani ukakosea kutoa hela, ukatoa 10,000 ukajua umetoa 1,000 kuliko kukosea kutoa jina kwa mtoto. Hilo swala mimi nalipinga sana, sababu haiwezekani unamuita mwanao eti Mawazo, lazima atakuwa na mawazo.
Mm.
Umuite mwanao Majuto, lazima atakuwa na majuto.
Kweli.
Umeona? Umuite mwanao sijui eti mjukuu, sababu Majuto ni mjukuu, kwa hiyo vina share pale. Mara unaenda kumuita mwanao Tabu, unamuita Shida, sijui unamuita majina gani. Yaani unamuita Tabu lazima awe na tabu, unamuita Shida lazima awe na shida, ndugu yangu. Kwa hiyo swala la msingi mimi ni kushauri wewe, mshawishi shemeji abadilishe lile jina, umuite jina unalotaka wewe sasa.
Ah, sema nini ndugu yangu?
Eh.
Wameshaandika kule serikalini kwenye kadi, hapo ndo alipokosea.
Hivyo ni vitu vidogo shehe, unabadilisha tu. Hiyo kijijini hapa.
Ah.
Sasa ukiacha tena hiyo wakipitia watu, vitu vingine ni vya kuongea tu na shemeji bwana, ndugu yangu.